Katika kuhakikisha wanafunzi wanasoma na kuiletea sifa nzuri nchi yao, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kupitia kitengo chake cha Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar imewapatia tiketi za ndege wanafunzi 17 ambao wanakwenda nchini China kuchukua digirii ya udaktari. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwakabidhi tiketi za ndege wanafunzi wa Form 6 waliopata Division 1 katika masomo ya science ambao wanakwenda kusoma udaktari wa mifugo nchini China, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka wanafunzi hao kuwa makini katika masomo yao pamoja na kushirikiana kufanikisha malengo ya masomo walioendea.
Mkifika huko ndio yale yale narudi pale Injili moja, someni kwa nguvu zenu zote, yani shindananeni na wale ambao mnawakuta kule. Wanasema digrii hakuna wa kwanza wala wa first, lakini kuna first class ipo, kuna upper second ipo na lower second ipo. Unaweza kujikuta wewe umekwenda, lakini mwisho wa siku uko kwenye pass tu. Kwa maana ndio umepasi. Unataka kwenda masters, unaambiwa kwa mujibu wa GPA yako huwezi kwenda. Ndio lengo, sio lengo. Allah kupelekeni salama. Kwa sababu Mungu ajalie elimu yenu muipate kwa vizuri, kwa nguvu, bidii na maarifa yote yote, akungena kila la shari inshallah. Na umoja wenu inshallah udumu, muwe mmoja kila siku. Na nyote muwe baba mmoja, mama mmoja. Kwa sababu nyote mnakwenda kule mmetokea kumoja. Lakini inshallah akurudisheni kwa salama.
Zainab Hassan Nasor Moyo ambaye ni mtaalamu wa utafiti wa mifugo na Idi Hamis Haji ambaye ni mkurugenzi wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu hapa Zanzibar wanaelezea jinsi gani walivyowapatia wanafunzi hao pamoja na kutaja gharama zitakazotumika katika masomo yao.
Wengi wao ni Division 1 na Division 2, lakini hawa diploma wote tumewachukua wale waliopata grade 1. Kwa hiyo nashukuru sana, na kama alivyosema na Mheshimiwa Waziri, mwashajihishe na ndugu zenu na jamaa zenu wasome science, kwa sababu sio fani hii tu ambayo inahitaji wataalamu, lakini ziko fani nyingi. Hii ya agriculture, lakini pia kuna fani mbalimbali ambazo tunahitaji watu.
Serikali ilitoa agizo rasmi kwa Wizara ya Elimu kupitia Bodi ya Mikopo kutafuta utaratibu wa kusomesha madaktari. Kazi hii tumeianza mwaka 2014 na tayari kama ilivyozungumzwa pale, sasa hivi kuna vijana 20 wako China na hawa 17 watakuwa jumla karibu vijana 37. Na lengo ni kupata vijana 50. Masomo yao ni ya miaka 5. Kwa hivyo katika kipindi cha miaka 5, mwaka wa kwanza wanatakiwa kusoma lugha ya Kichina. Kwa hivyo katika huu mwaka wa kwanza wa lugha ya Kichina ni kwamba gharama za ada ya masomo zitakuwa zinalipwa na serikali ya China, lakini pia na malazi na kula itakuwa inalipwa na serikali ya China. Sisi kwa upande wa bodi kwa mwaka huu wa kwanza tutachukua tunalipia ni tiketi tu ya kwenda kule nchini China. Kuanzia mwaka wa pili mpaka mwaka wa 4 tutakuwa tunalipia sisi ada pamoja na gharama za malazi.
Tumezungumza pia na wanafunzi hao waliokabidhiwa tiketi ili kuona wanalipi la kusema dhidi ya serikali katika kuwapatia mikopo hiyo ya kuenda kusoma ughaibuni.
Nchi yetu ya Zanzibar ina upungufu sana wa madaktari wa mifugo, akaona si vibaya kuwachukua vijana kuwafundisha udaktari huo, hivyo tunamshukuru sana. Tatu, tuishukuru Wizara ya Kilimo Zanzibar, Wizara ya Elimu Zanzibar, Bodi ya Mikopo Zanzibar kwa kutupatia hii fursa. Kama ulivyomsikia mkurugenzi alivyosema kwamba kila mwanafunzi anaweza kugharimu milioni 55 za Kitanzania mpaka kukamilisha masomo yake. Hizo ni pesa nyingi, ukipiga wastani kwa wanafunzi wote ni karibia milioni 935, bilioni 1 hiyo. Kwa hiyo hii ni fursa pekee tulioipata, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Baada ya kurudi, naiahidi serikali yangu kuwa nitakuja kufanya kazi kwa bidii. Pia kwa ule mkopo ambao tumechukua, ninaahidi kuwa tutaurejesha ule mkopo, tutaitumikia nchi yetu kwa juhudi zote.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.